Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town, na story kubwa kabisa ambayo nakusogezea hapa mezani bwana ni story inayomhusu Uncle Shamte. Yes, huyu ni mume wa Mama Dangote ambaye pia Mama Dangote ni mama wa Diamond Platnumz. Leo bwana ameamka na mpya bwana. Yaani asubuhi asubuhi tu tayari ameshakichafua. Amekichafua baada ya kuandika ujumbe ambao umeacha headline kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamebaki kujiuliza kwamba kulikoni Uncle Shamte huyu huyu tunayemfahamu akaandika hivyo. Sasa ameandika ujumbe upi huo? Hebu fuatana mimi hadi mwisho wa story hii ili uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini kwanza gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana Uncle Shamte bwana ameposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na Zari. Tunafahamu kwamba Zari yupo nchini muda huu. Sasa baada ya kuposti picha hiyo, ni picha ambayo inaonekana ilipigwa zamani sana. Enzi hizo Diamond Platnumz na Zari walikuwa bado ni wapenzi, kwa maana ya kwamba mtu na mpenzi wake. Yes, nadhani na mazingira inaonekana kabisa ilipigwa pande za SCA. Sasa baada ya kuposti picha hiyo akaambatanisha na caption ambayo ndio imekuja kumake headline, maana alianza kwa kuandika na kusema, si vyema sana kuongelea mahusiano ya watu hadharani, au kwa lugha nyingine hayatuhusu. Kwamba hayatuhusu. Alafu akaendelea na kusema, lakini jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu amekipanda kwa watu wawili hawa, na vyema tumwachie yeye Mungu aamue. Hey, watu wawili hawa, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz na Zari. Uncle Shamte anatuambia kuna kitu Mungu amekipanda, na kinachotakiwa kufanywa ni tumwache, tumwachie yeye ndo aje aamue. Sasa akamalizia na hashtag ambayo ndio imeendelea kumake headline, maana ameandika na kusema, weka utimu pembeni, angalia nguvu ya muungano wao ni alama ya upendo tu. Kwamba nguvu ya muungano wao ni alama ya upendo tu. Tunafahamu kwamba Uncle Shamte ni mtu wa karibu sana na familia hii, maana ni mume wa Mama Dangote. Kwa hiyo pengine kile kinachoendelea nyuma ya pazia anaweza kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukifahamu ukilinganisha na sisi. Kwa hiyo kufikia hatua mpaka amezungumza maneno haya, maanake kuna kitu amekiona. Kitu gani hicho unadhani Uncle Shamte amekiona kwa watu wawili hawa ambacho anasema muunganiko huu kuna namna nyingine? Je, ni kwamba sasa hivi tutegemee kuona Diamond Platnumz akirejea kwa Zari the Boss Lady na kuishi kama mke na mme? Yangu macho yetu macho, sisi tunaendelea kuwa wapenzi watazamaji, huku tukiendelea kusogezea kabisa kila kinachojiri. Lakini naomba nikupitishe mara moja hapa kwenye maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki alichokiandika Uncle Shamte. Yes, nikianza na huyu hapa ndo Jacqueline Tombo, yeye ameandika akasema kwamba heri kuwa muwazi kuliko kuwa mnafiki. Yani nampenda sana Alikiba. Hakika hii moja hivyo akasema naweza mpea haya, ila huyu Diamond simpendi, yani simpendi hata anipe nini anipati. Kwanza haya, huyu inaonekana ni team dhidi team Kiba. Huyu hapa mwingine akasema, yani hii familia inatuona watu hatuna kazi za kufanya, sisi wenyewe tuna mahusiano yetu, tuanze kufuatilia mahusiano yenu, kwani Diamond na Zari ni nani katika nchi hii? Hayo ni maoni ya mashabiki. Huyu hapa mwingine anaitwa Jagaro, yeye ameandika akasema, anko huyo ndo mke mwema kwa Diamond Platnumz, wasameane tu alafu ugomvi wao uishi na maisha mengine yaendelee, watapata baraka kutoka kwa Muumba. Naam. Huyu hapa mwingine anasema ila nina bifu na wewe anko wa taifa. Haya bwana, sijui wana bifu gani. Huyu hapa anaitwa Yasinta, yeye ameandika akasema, siwaone tu jamani, nawapendaga sana, wamalize tofauti zao, ila Simba atulie. Kwamba Simba atulie, kama Diamond Platnumz atulie, kwamba mimi si ndio maana nakupendaga we kaka, yani nakupenda anko, alafu nakupenda sana. Yeye anampenda Uncle Shamte. Huyu hapa yeye ameandika akasema kabisa umenena Tumwachie Mungu tu awafanyie wepesi katika mapenzi yao. Huyu hapa mwingine anaitwa jamani, kama mimi sina mambo ya matimu lakini sijui kwa nini napenda kweli kuwaona hivi. Ni wazi kabisa inaonekana kwamba watu wengi wanapenda kabisa kuiona kapo hii ikirudiana na kuendelea kama zamani, maana wanaiona kabisa ikiwa ni perfect match, au sio? Yes, huyu hapa mwingine anasema kweli kabisa Anko Shamte, hapo umenena, na alichopanga Mungu kama mwanadamu hauwezi kupangua, hata kwa tunguri zitagoma tu. Huyu hapa mwingine anaitwa Angel Senga, yeye ameandika akasema, yani nilivyofurahi utadhani na undugu nao, ila nawapenda sana jamani, Mungu awalinde na maadui waovu. Naam. Kwa hiyo ukipita komenti nyingi hapa, huyu hapa mwingine anasema anko kama mjomba, unaongea kweli. Wawili hao walipitia wakati mgumu, si kwamba waliachana, hawakuwa wanapendana. Kila mmoja alikuwa akimpenda mwenzake, lakini shetani tu akawapitia. Unaona? Kwa hiyo kiujumla komenti ni nyingi sana, watu wengi wameonekana kufurahishwa kabisa na hiki ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku wengi wakionekana kuwapongeza. Huyu hapa ameandika akasema, kuna kitu kimoja mwanamke anaweza kukupenda, lakini mwanaume roho yake haiko hapo tena. Zari miaka yake ni ile ya kutulia leo watoto. Nasibu miaka yake bado damu inarukaruka tu, hajatulia, lazima atatafuta wa rika lake. Hapo jua kutofautisha anko. Unajua kiujumla unapokuja swala hili kunakuwa kuna mtazamo tofauti, maana ukiangalia wanasema kwamba kwenye mapenzi miaka ni namba tu, kwamba umri ni namba tu, na kama tunavyoona hapo Anko Shamte umri wake bado kijana, lakini kama ameoa, kwa maana ya kwamba yani amemuoa Mama Dangote ambaye kiumri ni mkubwa sana. Tunafahamu kabisa Mama Dangote umri umeenda kidogo. Kwa hiyo ukiangalia gap la umri lililopo baina ya Anko Shamte na Mama Dangote ni kubwa, pengine linaweza likafanana na gap la umri lililopo baina ya Diamond Platnumz na Zari. Kwa hiyo ndio maana yeye kwake yeye upande wake anaona kabisa kwamba haina shida na ni swala ambalo linawezekana kwa Zari the Boss Lady kuingia kwenye mahusiano na ya kudumu, kwa maana kama mke na mume na Diamond Platnumz inawezekana, kwa sababu masuala ya umri haya ni miaka tu. Yeye ndio maana anatamani kuona kitu hichi kitokea, kwa sababu anahisi kwamba kuna perfect bond, lakini kiuhalisia ukiangalia Diamond design fulani kama bado anatamani kuwa na kijana ambaye wataendana, na mara nyingi tumeshuhudia watu wakishauri kwamba unapoanzisha mahusiano na mtu hakikisha kwamba at least kuwe kuna ile gap ya umri, kwamba tofauti iliyopo ya kiumri kwa upande wote, upande wa mwanamume na mwanamke, sio kubwa sana mpaka ikavuka kiwango kile cha heshima. Kwa hiyo sasa pengine inaweza kuwa ni changamoto kwa Diamond Platnumz, ndio maana anashindwa kufikia maamuzi. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, mimi naamini una maoni yako kuhusiana na hili. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Yes, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi gonga like hapo chini, lakini pia bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini inaandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa kujiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avocado. Mpaka wakati mwingine, chao.